Mimi naitwa Alhaj Mtumwa Jecha, ni mkurugenzi wa mipango na utafiti kutoka Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar, na ZIPA imeona haja ya kushiriki kwa maana katika kusponsor pambano hili la Hassan Mwakinyo na ndugu yetu Enoch kutoka Zimbabwe. Na sababu halisi ya kufanya hivyo kwa sababu ya ZIPA ina jukumu la kisheria la kuhakikisha kwamba inashirikiana na wananchi katika kurejesha kile ambacho ZIPA inakifanya kwa mwaka, ambalo ni kuleta wawekezaji. Na inapokuja kwenye suala hili huwa tunatoa support yetu katika sekta hii ya michezo kupitia sponsors za aina mbalimbali, vilabu vya mipira, wana michezo wa riadha, wa mabondia kama hawa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawasupport wanariadha hawa au wana mabondia hawa, lakini pia tunarejesha burudani, elimu kwa wananchi kupitia hawa ambao tayari wameshakuwa na reputation kubwa hapa nchini.
Mmekiona kitu gani hasa kwa Hassan Mwakinyo? Kwa nini sio mabondia mengine, au ni kitu gani ambacho kipo na ni udhamini au pengine ni nini ambacho mtashirikiana naye?
HassanMwakinyo ni bondia ambaye ameshajipatia sifa. Niliwahi kueleza wakati tupo hapa katika press conference, tayari ameshashiriki mapambano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa, na tayari jina lake limeshakuwa likivuma katika mashikio ya watu wengi wanaopenda michezo nchini na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona tumuunge mkono Hassan kwa sababu ya athari ambayo ameanza kuileta katika jamii, athari ambayo ameanza kuileta katika nchi, kwa maana amekuwa akichangia kuibuka kwa vipaji mbalimbali vya mabondia hapa nchini. Na ndio maana tunaamini atapokuja kule Zanzibar, licha kwamba kutakuwa kuna watu wanakuja kumwangalia, licha kwamba kuna watu watapendelea waweze kumuona Hassan Mwakinyo, lakini tunaamini kwamba kuja kwake yeye bondia mwenye mafanikio kutakuwa chachu ya kuibua mabondia wengine wa Zanzibar ambao labda wamekuwa hawaonekani kwa sababu mbalimbali, lakini kuja kwake yeye ataibua ile confidence ya mabondia kutoka Zanzibar na waonekane na chances wakapambane nje ya Tanzania. Nakushukuru sana.